Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Mkenda, naomba kutoa shukrani za dhati kwa kuwa na kikao hichi pamoja na watendaji wako kuanzia katibu mkuu na watendaji wote kwa pamoja. Tumefarijika sana kama wazalishaji wakubwa wa sukari kupata fursa na ushirikiano wa pamoja ambao unatoa confidence kwanza kwa uwekezaji, lakini pili kwa taasisi ambao wadau kama taasisi za fedha kwa kutoa mwongozo na dira inayotabirika. Uwekezaji wa sukari ni wa muda mrefu. Lakini la pili, tunatoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hamasa na kuendelea kuvilinda viwanda vya kuweza kuzalisha zaidi nchini na kuweza kutoa ajira kwa vijana wetu na kukuza uchumi wa ndani. Vitu kama hivi vinatoa hamasa kwanza kwa wawekezaji wa ndani, lakini pili kwa wawekezaji wa nje kuona kumbe tuna stable policy inayotabirika. Kwa hiyo hatuna budi kutoa shukrani kubwa kupitia kwako Mheshimiwa Waziri, utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, lakini kwako pamoja na wizara nzima kwa ushirikiano wa pamoja, na tunaamini kwa ushirikiano huu kwa muda mfupi nchi yetu itaweza kujitosheleza kwa uzalishaji wa sukari, lakini tunategemea kuanza kuexport sukari kuipeleka nje. Kwa hayo machache, nawashukuruni sana.
Tulikuwa na kikao na wadau wa uzalishaji wa sukari hapa nchini. Umoja wao unaongozwa na Seif kama kiongozi, kwa sababu naye ni mdau, yeye mwenyewe ni anasimamia Mtibwa na Kagera Sugar. Yuko Guy Williams, yeye anasimamia Kilombero Sugar, yuko mtu wa TPC. Kwa hiyo tulikuwa na kikao muhimu, waliomba kuonana na mimi kwanza kupata ufafanuzi kuhusu msimamo wa serikali kwenye sekta hii. Wanahitaji ufafanuzi kwa sababu wengi wanaongeza uzalishaji. Kilombero Sugar anaongeza uzalishaji pale Kilombero, nadhani anaweka takriban shilingi bilioni 576 kwa ajili ya kupanua kile kiwanda. Na wanachukua hela kwenye mabenki. Kwa hiyo wangependa wapate uhakika kutoka serikalini kwamba sera zetu zitaendelea kubaki stable, hazitayumbayumba kiasi cha kuwafanya wale wanaotaka kuwapa mkopo waogope kuwapa mkopo. Kagera Sugar naye kadhalika anaendelea na upanuzi kule Kagera. Nimepewa taarifa na bodi ya sukari kwamba wanaenda vizuri sana, na upanuzi huu vile vile unategemea sana taasisi za fedha. Kwa hiyo wangependa kusikia kauli ya serikali kuhusu msimamo wetu wa mambo ya sukari, kwamba ni kweli utawawezesha kuendelea kupata mikopo na kuendelea kuzalisha. Na changamoto yao kubwa ni kwamba hapo kabla ya kubadilisha sheria na kuweka sheria kwamba anayeruhusiwa kuagiza sukari, sukari inapopungua hapa nchini, anayeruhusiwa kuagiza ni mzalishaji wa sukari peke yake, na ni kile kipindi ambacho kweli uzalishaji wa sukari hapa nchini umesimama. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Sasa wataka kuwa na uhakika kwamba hatutafanya mabadiliko ambayo yatapelekea wale wanaoleta fedha mabenki waogope kutoa fedha kwa sababu watashindwa kuweka maoteo ya mapato na matumizi ya viwanda vyao. Kwanza nimewapongeza kwa juhudi za kuongeza uzalishaji Kilombero hasa na Kagera, nimeahidi nitaenda kuwatembelea. TPC tayari wanafanya vizuri sana, na Mtibwa niliona kuna harakati zinaendelea pale nzuri za kutia matumaini katika uzalishaji wa sukari, kwa sababu sisi tunaamini kwamba nchi yetu haitokuwa salama bila kuzidisha uzalishaji wa ajira kwa vijana wetu, na uzalishaji wa sukari hapa unaongeza ajira kwa vijana wetu, unaongeza soko kwa wakulima wa miwa. Kwa hiyo kila sekta ambayo inaweza kuzalisha ajira tunataka tuilinde ili izalishe zile ajira kwa vijana wetu, na ajira ni kilio kwa kila mtu. Mara nyingi watu wanapiga kelele kwamba mtoto amaliza shule, amaliza chuo, hajapata ajira. Kwa hatuwezi kufanya uzembe kwenye sekta hizi tukaacha kusimamia upanuzi na uwekezaji kama anavyoelekeza Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tusimamie uwekezaji uongezeke katika nchi yetu, tukawa na sera ambazo zinayumba yumba alafu matokeo yake wakaacha kuwekeza zaidi. Walitueleza wakati sukari inaingizwa na wachuuzi na wafanyabiashara wa kawaida, walipata shida sana kupata fedha kutoka kwenye mabenki kwa ajili ya upanuzi, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba hawezi kupata faida ambayo inatakiwa. Na huu utaratibu uliendelea kwa muda mrefu, na baadhi yenu mtakuwa mnafahamu kwamba sukari imekuwa ni swala kaa la moto, imewahi kupelekea mawaziri wengine wakaachishwa kazi.
Kwa sababu tu ya uingizaji holela wa sukari. Lakini serikali ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani, baada ya kufanya tathmini, iliona ni muhimu haki ya kuingiza sukari, yani kukiwa na pengo la sukari, ile haki ya kuingiza sukari likabidhiwe kwa wanaozalisha sukari, na wanaambiwa ni kiwango gani cha sukari unaingiza. Kwa hiyo hata kama wakitengeneza faida, wawekeze zaidi katika upanuzi wa kuingiza sukari. Na tangu tuanze kufanya vile, tumeona pengo la sukari limepungua sana. Kuna wakati tulikuwa tunaingiza takriban tani 144,000. Tumeendelea kupungua taratibu mpaka mwaka huu uingizaji wa sukari umefikia, pengo limekuwa tani 40,000 kwenye nchi yetu. Na kama nilivyosema hapa karibuni, naona uwekezaji umeongezeka kiasi kwamba huenda Bagamoyo Sugar kaanza kuzalisha sukari mwakani. Tuna Mkulazi na Mbigiri pale huenda tukaanza kuzalisha, na juhudi za upanuzi na uzalishaji zinazofanywa na viwanda vingine vikapunguza sana ili pengo, huenda likaondoka kabisa mwakani, kwamba ikawa mwakani ikawa ni muda mara mwisho sisi kutoa vibali vya kuingiza sukari hapa nchini. Kwa hiyo nimewahakikishia kwamba tutaendelea na kusimamia sheria, kwa sababu ni sheria. Sheria yetu ya nchi inasema anayeruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini, anayeruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini wakati tukiwa na pengo la sukari ni mzalishaji wa sukari peke yake. Kwa hiyo ni sheria, sio utashi wa waziri, sio utashi wa katibu mkuu, sio utashi wa mtendaji mkuu wa bodi ya sukari. Na sheria hii imetusaidia kuona upanuzi wa uzalishaji wa sukari hapa nchini. Kwa hilo nimewahakikishia na tumekuwa na mazungumzo mazuri. Wamezungumzia masuala ya kanuni, kuangalia vizuri kanuni ili ziwe wezeshi zaidi katika upanuzi wa sekta hii ya sukari. Tumekubaliana kwamba tutatengeneza mfumo wa kuzipitia hizi kanuni kwa pamoja na tutawashirikisha kikamilifu. Tena hayo nayo ni maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tunapofanya maamuzi kama haya, kanuni, sheria na kadhalika, tuhakikishe kwamba wadau wote wanashirikishwa ili kile tunachokuja kukipeleka pengine bungeni au kinasainiwa na waziri kama kanuni kisainiwe bila kuumiza mdau yeyote. Kwa hiyo kutakuwa na fursa ya kutosha kujadili na Bwana Sefu hapa ndio kiongozi wa wadau hawa. Tumehakikisha kwamba tutakaa na nyinyi, tutajadili na hatimaye ile kanuni kule mwishoni kabisa, katibu mkuu tulisema tutakuwa na kikao kama hiki na wadau wengine, kwa sababu wakulima wa miwa ni wadau, walaji wa sukari ni wadau, wasambazaji wa sukari iliyozalishwa ndani ni wadau wetu. Kwa hiyo tutajitahidi kuwashirikisha wadau wote, lakini primarily tunataka wale ambao wanazalisha tuwajengee mazingira ili waongeze uzalishaji wa sukari. Sasa nitoe wito kwa wale ambao wanapeleka maombi kila siku kwenye bodi ya sukari. Maombi ni mengi mno, wanaleta maombi mengi mno, wanaleta maombi ya kutaka kuingiza sukari kutoka nje. Moja, sheria hairuhusu na tutasimamia sheria. Lakini pili, haina mantiki sisi kuendelea kuingiza sukari hapa na kuhatarisha uzalishaji wa sukari hapa nchini. Itatusaidia nini? Vijana wetu wanahitaji kazi, wakulima wa miwa wanahitaji mahali pa kuuza miwa. Kwa sisi tutasimamia sheria. Hakuna mtu ambaye sio mzalishaji wa sukari ataingiza sukari. Namba moja. Namba mbili, hakuna mtu ataingiza sukari kipindi ambacho uzalishaji unaendelea. Tunayo sukari ya kutosha hapa nchini. Tuna kiasi gani kwenye magodauni yetu sasa hivi?
Zaidi ya 70,000.
Zaidi ya 70,000. Itakuwa ni nini sisi kwenda kuagiza sukari nje na sukari iko kwenye magodauni hapa, halafu tukatuma message kwa hao mafinanciers ambao wanatoa fedha kwa ajili ya kupanua Kilombero Sugar, kupanua Kagera Sugar, kwamba tunarudi tena kuingiza sukari holela hapa nchini. Naomba Watanzania wenzangu wafanya biashara, sisi tungependa biashara yenye faida wafanye, lakini ya sukari tuache, kwa sababu ina madhara makubwa. Kweli ni faida kubwa sana kuingiza sukari, kuna faida kubwa sana. Yaani mtu ukipewa kibali sasa hivi kwenda kuagiza sukari kutoka nje utapata faida kubwa sana. Na sisi tunapenda wafanyabiashara watengeneze faida, lakini sio kwenye mazingira ambayo yanaondoa ajira kwa vijana wetu, yanaondoa soko kwa walimaji wa miwa yetu. Kwa hiyo moja, sheria haijabadilishwa, sheria iko pale pale, na mimi ndio msimamizi wa sheria. Kwa hiyo msimwangaishe sana Profesa Bengesi hapa mkaanza kumchukia kwamba yeye anakataa kuwapa ruhusa kuingiza sukari. Sheria haimruhusu na hainiruhusu mimi kuingiza, na hatutobadilisha hiyo sheria.
Hatutobadilisha sheria kwamba sasa tutaingiza sukari kwa utaratibu ili kuwekeza zaidi hapa nchini. Kwa hiyo sheria hiyo haibadilishwi, haibadilishi, hatutaibadilisha ng'o. Na wawekezaji tutaendelea kuwawekea shinikizo. Safe. Sasa wewe rafiki yangu, tutaongea kirafiki, lakini usipoendelea kupanua uwekezaji kwa kweli sisi tutakusema. Utanisamehe kidogo. Guy Williams, we want you to expand production of sugar.
Haina neno mheshimiwa.
We want to speak nice language, courtesy, decorum, and so on. But we'll apply pressure on you to continue to expand. We will create good environment for you to expand. If you don't expand, you'll hear different language from us, because all we want is really to create employment for our youth, to create market for our farmers, to make country self-sufficient in sugar, because it's a disgrace. A country that can produce more sugar than any country in the neighboring country. We rely on importation of sugar from Malawi, from Zambia, from Uganda, and so this has to come to a stop, and we'll stand very firm on that.